Naomba nichukue nafasi hii kutoa pole kwa ndugu zetu walioondoka. Ndugu zangu, maamuzi ya Mungu wakati mwingine tunapokea kwa maumivu makubwa sana, lakini tutaendelea kuyaheshimu kwa sababu yeye ndiye Mungu na bado ataendelea kubaki Mungu. Nilipata taarifa kupitia TANESCO na simu ya mhasibu aliyenipigia mida kama saa pamoja na kitu, nikaanza kufanya mawasiliano, nilikuwa niko mbali, nikafanya mawasiliano na mtendaji wangu wa kata, akaenda kituo cha afya, akachukua ambulance, akashuka kwenye eneo la tukio, lakini nikawapigia wananchi ambao wako jirani kuweza kuwahi kuokoa wananchi waliopo pale. Lakini tuseme tu kazi ya Mungu haina makosa. Mimi nichukue nafasi hii kutoa pole. Tumewapoteza ndugu zetu katika kipindi hiki kigumu ambacho tulikuwa tunahitaji sana, lakini Mwenyezi Mungu amewachukua. Nitoe pole kwa TANESCO, lakini nitoe pole kwa wananchi wangu wa Shuba. Wananchi wa Shuba wamehangaika usiku kucha. Tumeendelea kuwasiliana kutoka saa 2 mpaka saa 10:30 wakati wanaagana na kuondoka. Lakini niseme tu ndugu zangu, wananchi wanawapeni pole na wanasikitika sana, lakini ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Mimi tu kwa niaba ya katangu ya Ibaba na wananchi wa Shuba, na mimi nitatoa rambirambi kidogo kama 30,000, kwa kuwa hata kwenye mchango huko nilipitisha 20,000, kwa hiyo itafikia 50,000. Poleni sana katika hilo. Basi asante sana manager, Mungu awatangulie mtakaposafiri, mkatoe pole.